Na imani kwamba hii elimu pia ambayo tutakayoipata hapa haitoishia hapa kwa mabaraza yetu ya vijana ambao wale wajumbe walikuja hapa. Mabaraza ya vijana ni mengi sana, sawa, zaidi ya 300 na ukiangalia, lakini kwa shehia, lakini kuna mabaraza 11 kwa upande wa wilaya, kuna baraza moja kwa upande wa taifa, lakini lina watu wengi pia hilo la taifa. Sasa hii elimu tunatakiwa tujitahidi sisi. Wewe ukishapewa elimu kama kiongozi, maana yake inabidi ufikishe ule ujumbe kwa wenzetu, na ikiwezekana basi kama unatoka kwenye wilaya, basi angalia taratibu pale mnapokutana katika nini mkutano wa wilaya, basi angalau kupata dakika 5. Muombe mwenyekiti angalau kupe dakika 5 au angalau ufike ile dakika 10 kutimiza ule wajibu wako na kuvua ile dhima ambayo uliochukua hapa kwa ajili ya kutoa ile taaluma kwa wenzako. Mwambie jamani, tumeenda hivi lakini tumefundishwa masuala ya uongozi, tumefundishwa masuala ya sheria. Just message yangu kwa masuala ya uongozi tunatakiwa haya na haya na haya, just summary. Lakini na kwa masuala ya sheria maana yake tumetakiwa haya na haya. Pale utakuwa umetimiza wajibu wako. Yaani lengo la mafunzo ni kubadilika. Sawa? Na kama hutaki kubadilika, maana yake hakuna mabadiliko ambayo yatakayofanyika. Sawa? Yaani mabadiliko yanakuja kutokana na wewe kubadilika, ama kitabia, ama kimatendo, ama vyovyote tu. Sawa? Lakini ukisema kwamba siku zote wewe unaamka asubuhi, kisha baadaye unakula, unalala, basi usitegemee hapo kwamba kuna mabadiliko utayapata katika maisha yako. Lazima yale maisha yako kwanza uyabadilishe kimatendo ili uweze kupata na result ambazo ni tofauti. Kwa hivyo nafikiria kwamba ni muhimu sana yale mafunzo tutakayopata tuyafanyie kazi. Tuna kazi kubwa sana. Vijana wana changamoto nyingi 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 sana. Na kila ukisha unakuta changamoto zinaongezeka kutokana na dunia, maendeleo yanayopatikana. Sawa? Tunaangalia kuna vijana wetu hawana ajira. Hilo ni tatizo. Sawa? Lakini ukiambiwa hawana ajira, nani atalishughulikia swala la ajira? Serikali peke yake. Na ingelikuwa serikali, maana yake wewe pale usingekuwepo. Wewe upo kwa ajili ya kufanya nini? Sawa? Wewe upo kwa ajili ya kuisaidia serikali. Maana yake serikali ikishirikiana na nyinyi ndio pale tunaweza tukafanya kitu cha msingi. Lakini vijana vile vile wana tatizo, ukiangalia kuna matumizi ya madawa ya kulevya. Ni tatizo la vijana tuliokuwa nalo, ambalo hilo nalo pia tunatakiwa tuliangalie vipi tunaliaddress tatizo hilo, uingizaji, lakini vile vile na utumiaji wa madawa ya kulevya. Mimi ninachoomba kwamba tujitahidini sana kuweza kuandaa program kama viongozi, tuandae ni shughuli ambazo moja kwa moja zinamgusa maisha na ustawi wa kijana moja kwa moja. Sawa? Na pale kijana ukimwandalia program yoyote au shughuli yoyote ambayo inamgusa maisha yake, basi hahitaji allowance, hahitaji maji, hahitaji soda, wala hahitaji, na atakuja na itakuwa pale kama ndo nyumbani kwake. Lakini ukimwandalia program tu za ovyo ovyo hapo, inabidi atakuja kwa sababu kwanza atafikiria kama kuna pesa. Kwa sababu zile program zetu mara nyingi hazigusi mahitaji ya vijana. Na vijana unaona wana changamoto kubwa sana. Na kila kukisha amesema matatizo yanaongezeka. Sasa hivi tumeangalia vijana, ile miundombinu ya nchi, jambo ambalo sote tunataka tulikemee. Vijana wetu ndio hawa hawa. Sababu tukizungumza vijana maana yake si kama kuna vijana special wametoka nje ambao wako kwenye hewa wako huko, hamna, ni vijana hawa wa Zanzibar. Sasa hivi serikali inaweka miundombinu, wao wanabomoa miundombinu. Kwa hivyo mimi nafikiria kama viongozi tuelekeze yale ambayo mabaya tuyakemee na yale ambayo mazuri tuyaunge mkono, ili vijana wajue kama huku wanakoelekea ni kuzuri na huku tunakoelekea ni kubaya. Sawa? Tusikae kimya tu tukawa kila kitu tunashukulia poa tu tunakwenda nini. Na naamini kwa mafunzo mtakayopata hapa, basi mabadiliko yatapatikana na kutakuwa huko nje basi angalau kutaweza kuamka, kutarindima kwa shughuli mbalimbali ambazo za mabaraza ya vijana. La zaidi tuangalie program ambazo sio luxury, sio program ambazo tayari ushashiba. Tuangalie program zile ambazo za kutafuta kwanza ile kula uweze kushiba kwanza, baadaye ndio uje kufanya mambo ya starehe, ili tuweze kuwafikia vijana wetu. Kwa hiyo badala hayo ambayo nilizungumza, niwashukuru tena sana waandaaji, facilitator, na napenda kutamka rasmi mafunzo haya yamefunguliwa, na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Ama tunashukuru sana idara ya maendeleo ya vijana. Lakini mwisho kabisa, si kwa umuhimu, lakini kwa kitu kikubwa sana na tunu ambayo tumeipata, tumpongeze rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa kutuletea mlezi Mama tunasema ni tunu ambayo ni bora na imetukuka. Tukizungumzia mlezi tunamzungumzia mama. Katika idara ambayo imempata mama bora na mlezi bora, basi ni idara ya maendeleo ya vijana. Kaka yangu Shaibu ni mtu ambaye bora. Kiswahili jamani, kuna wengine wamesema mama. Yes, mlezi ni mama na yeye kapewa jukumu la ulezi. Kwa maana hiyo tuna mama bora. Kwa maana idara ya maendeleo ya vijana ni idara bora na tuna mtu bora na sahihi, kwa sababu tukiwazungumzia watu ambao wanalijua kwa kina kabisa baraza hili la vijana, basi kakaangu Shaibu ni mmoja wao ambao wanalijua ndani na nje baraza letu hili la vijana, na katika watu ambao walilipigania lakini pia waliliwania kwa hali na mali baraza letu hili la vijana, basi kaka yangu Shaibu ni mmoja wapo, na tutarajie maendeleo mengi mazuri makubwa zaidi kutoka kwake, kwa sababu tuna mlezi bora na mzuri. Lakini tumshukuru yeye binafsi kwa kukubali kuja kuungana na sisi leo hii hapa na mafunzo haya. Imani yangu ni kwamba tumefunguliwa mafunzo haya na mtu ambaye ni bora, makini na ni mzuri na bado ni kijana. Kwa hiyo mafunzo haya sisi tumuahidi kuwa kwa niaba ya Baraza la Vijana Zanzibar tutayachukua, lakini licha ya kuyachukua tutayatekeleza na kuyafanyia kazi kwa maslahi ya vijana wote ambao tumeahidi kuwatumikia. Sisi vijana ni taifa la leo, lakini tuwaombe waandaaji wa mafunzo haya wote kwa ujumla wasichoke. Vijana ndo sisi, na kujifunza tunahitaji kujifunza kila siku. Kwa hiyo kupitia kwake yeye mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya vijana, tunaomba mafunzo haya yawe zaidi na zaidi, ili vijana sasa tutoke kule kwenye zile fikra potofu na twende pale ambapo tumepakusudia na malengo ya baraza hili yaweze kufikiwa. Lakini pia twende na azma ya rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na rais wetu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona kwamba sisi vijana ndio tuko mstari wa mbele katika kuona sasa tunazifikia sisi wenyewe fursa zetu na tunajiajiri sisi wenyewe pasi kutegemea ajira kutoka serikalini. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Baraza la Vijana Zanzibar kukushukuru sana zaidi ya sana. Nisiwe msemaji sana, lakini tunakushukuru sana sana, asante sana.
Leo tupo hapa katika ukumbi wa RCH Dongo Chekundu kuwapa mafunzo viongozi katika baraza la vijana, hususan viongozi wanawake. Lengo la haya mafunzo ni wao viongozi kujua sheria ya baraza la vijana kwa ujumla, ili unapoenda kuwaongoza vijana katika shehia, katika ngazi ya wilaya na taifa, wajue kitu gani wanaenda kuongoza na jinsi gani ile sheria inaweza kuongoza ili wao wapate kuongoza vyema. Lakini pia tumeona kuna umuhimu zaidi kuwapa mafunzo hawa vijana kuhusu swala zima la uongozi, ili wanapoenda kwenda kuongoza vijana wenzao waongoze kwa haki, lakini pia kwa maendeleo kwa ujumla, na sio kuongoza tu kwa sababu wamewekwa lakini hawajui chochote au hawana elimu yoyote kuhusu juu ya swala zima la uongozi. Tunahamasisha zaidi vijana wajitokeze kwa wingi kuomba nafasi za uongozi bila woga, na hasa ninaposema vijana kwa leo rasmi nasema ni vijana wanawake, kwa sababu leo ni shughuli hii ni viongozi, ni swala la kuwapa mwongozo mzima vijana wanawake pekee, ambao katika jamii tumeona wanawake wanakuwa wako nyuma nyuma, lakini tofauti na hapo zamani. Sasa hivi wameamka, lakini ili wazidi kuamka, wazidi kuendelea, lazima wajue vitu mbalimbali. Tunawapa, tunasema tunawapa ujanja zaidi wa kuongoza vizuri.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.